Katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, bado tuko na Ras Kadjole, lakini siku mbili tatu mlikuwa mnione kwenye YouTube, sijapata kurusha. Kidogo nilikuwa na ugeni na nilikuwa niko busy kidogo, na ndio maana tukasema kwamba wadau kwamba muweze kutuchangia ili tuweze kupata kamera kwa kurekodi muda mrefu na episode nyingi kwa wakati mmoja. Unaweza kurekodi labda siku nzima kuanzia asubuhi labda mpaka jioni, umeona, kwa asubuhi labda mpaka jioni na rekodi tu na rekodi, lakini kwa simu haiwezekani. Kwa simu na rekodi labda dakika 45, imezidi sana lisaa moja. Kwa hiyo ndio tunaomba kwamba baadaye, kwa sababu program tunavyokwenda kwa mbele, baadaye tutashindwa kuendelea na hii program kwa sababu tutakuwa tuko busy sana makazi mengine. Kwa hiyo mkituweza kutuchangia hicho kamera na nini, basi tutaweza kufanya kipindi kwa muda mrefu zaidi na kwa kurekodi muda mrefu zaidi. Sawa sawa Kadjole.
Hivyo Babu Seif, hamna la, ni sawa sawa Babu Seif, kwa sababu unapokuwa na vitendea kazi, yaani ina maana ile kazi inaweza kuwa nyepesi na ukaweza kufanya shughuli nyingine za kila siku, sio? Lakini sasa ukiwa unatumia vitu kama hivi, simu ambayo ina shughuli nyingi na inabidi muda mwingi uwe nayo, uwe hivi hivi.
Nyingi kwa sababu ndio kama hivi muda mwingi tunanyanyuka tuna nini?
Sasa ni kweli sio kitu cha uongo Babu Seif. Sio kitu cha uongo, ni kitu cha ukweli.
Kabisa kabisa. Tuanze Ras Kadjole.
Yaani tunawaomba sana wadau hilo yani. Yaani msaada huo wa kamera, taa, Babu Seif na maiki ni vitu muhimu yani kwa wadau yani.
Yeah.
Vitu muhimu sana, tunawaomba sana hicho kitu. Kwa sababu leo yupo Ras Kadjole atapita, kutakuja mwingine, ndo maisha yanaendelea kila siku Babu Seif.
Yeah.
Si binadamu tunapita, lakini program zitabakia ili kuwakumbusha watu nini kilitokea.
Tabakia pale pale. Kilitokea. Kwa msisahau pia na kusubscribe na kucomment na kuchoose.
Ndo maana yake.
Tunaendelea kumwaga moto, mwaga moto Ras Kadjole.
Poa Babu Seif. Bismillahirrahmanirrahim. Babu Seif, basi siku ile yani Kunjani alipokuwa ananipa lawama kuhusu yule jamaa, mi basi nilirudi zangu mpaka Rylands kule. Nikaa najiuliza sana yani, kwa nini Kunjani kanipa lawama kuhusiana na yule jamaa Zwandile yule? Kwa sababu ukishaamua jambo fulani ulifanye Babu Seif, inabidi liwe limefanyika.
Nafanya
Hayo matokeo yatajitokeza baadaye, na jambo lenyewe sio la kihalali, ni jambo la criminal ideas. Naona bwana, da nikaa nakaa kule, nimekaa kule kwangu, nikaa nafikiria Kunjani huyu itakuwa vipi. Lakini pia nilishamwambia aweze kufuatilia yani, kujua wale watu kule hali zao zinakwenda vipi, na mtu wa kufuatilia ni yule yule ambaye aliwapa mchongo ule, yani ndio inabidi afuatilie, waangalie wale watu wanaenda vipi na maisha na yale matukio kama yale. Basi mimi kwa sababu yale tukio pia yule Buju na Kunjani na yule Azizi walichukua gari ile wakaenda kuificha. Walikwenda kuificha kwa sababu walikuwa hawana uhakika walipotoka kule ni vipi.
Kuficha ni vipi?
Inawezekana kuna mtu alichukua kamera au nini, wakaenda kuificha ile gari kule. Basi yote hasa nilikuwa ninajiuliza kule, nimekaa kule home kule, da, na matukio yametokea kama hivi inakuwaje? Lakini nikasema acha mimi nipige moyo konde, sio. Ilikuwa ni Jumapili ndio nilikwenda nikakutana na Kunjani. Jumatatu ile ikabidi mimi naende zangu kazini na Mr. Lee yule. Kenda zetu mpaka Blue Down. Lakini mimi nilipokuwa nimekaa na mawazo yangu kwenye kichwa, hata yule Mansuri alikuja badala ya kufika kule kazini kule, ananiambia Abdul, today why you are boring like this? Naambia I'm not boring. Ananiambia no, you are boring Abdul. What you thinking about? Naambia Mansuri, I can think other things I can telling you, but other things I can't telling you. Yani naweza kufikiria vitu vingine nikakwambia, lakini kuna vitu vingine siwezi kukwambia.
Kukwambia
Kanambia Abdul, always I told you, me is your brothers, you must telling me What is going on? Nikamwambia okay Mansur, which is supposed to tell you, I'm going to tell him Mansur. Anaambia okay Abdul, but today you are not right Abdul. Nikamwambia I'm right. Anambia no, you're not right Abdul. Nikamwambia okay Mansur. Nimekaa kule kazini nafikiria. Sasa wale wakina Buju na Azizi yule walipopeleka ile gari kule, ikawa mimi sijakutana na, zinafika hata siku tatu nne sijakutana nao na wala hawajanipa mimi mawasiliano.
Mm. Ah.
Pia ni jambo ambalo likawa mimi linanigusa. Kama ameenda kuficha ile gari, mbona hawajaniambia hizi siku ya tatu inapita. Nikasema haya, tutapata matokeo yatakavyokuja mbeleni, tutajua nini kinachoendelea. Basi siku ile Babu Seif mimi nilirudi na Mr. Lee mpaka home Jumatatu ile, karudi nyumbani, kaa nimetulia tu kwangu. Na tabia za kiteja Babu Seif, yani nikitaka kupata mawazo mazuri, nikiwa mtu ambaye nimeshatawaliwa na unga, ujue lazima nichukue unga nivute.
Mm.
Yani pale nitakapokuwa nimevuta unga sasa, ile nafsi yangu inakuwa imekubali. Sasa ndo naweza kukaa hivi nikawa na bawabu. Sikufika tu kule geto nikatengeneza kete karibia tatu. Nikavuta nikavuta kwanza ungani bila kula, na huko nilikotoka pia mchana sijakula, nikavuta unga sana. Nikawa nimetulia. Alafu baadaye nikakumbuka, Mr. Lee alinigea kadi nyingine ya simu. Pale pale nikatoka ndani kama saa 3 hivi. Nikatoka ndani, nafika katika duka la mama Kindi yule kafunga. Nikaenda zangu paka kuna sehemu inaitwa Golden Plate. Yaani hiyo take away Babu Seif haifungwi hiyo.
Na saa 24.
Mchana imefungwa, lakini ikianza saa 12 tu mpaka kuna kucha. Nikaenda pale nikakuta call box ile, nikatia kadi ya simu. Nikampigia Kunjani simu. Mungu si Asmani kweli, nampata kwenye simu. Vipi Kunjani? Ananiambia poa Manikadiole. Ananiambia tokea ile juzi vipi? Ananiambia fresh tu. Eh bwana, mpango inaendelea vipi wale ndugu zenu kule mlokwenda Table View?
Mm.
Kunjani ananiambia bwana, wale wajomba bwana, yani sasa hivi wametoka hospitali wote, lakini pale katika ile nyumba wamehama. Yani wameona ile nyumba sasa hivi imeshaanza kujulikana na machizi. Wamehama, wametafuta sundo jingine, yani wamekwenda kukaa.
Pengine
Kamuuliza Kunjani, mimi nilichotaka kujua tu vipi uzima wao? Anaambia hao wako fresh na kila siku mimi naletewa salamu zao. Nikamwambia poa bwana, mambo mengine vipi? Buju na Azizi vipi? Wakaniambia bwana, Buju na Azizi wako Mitchells Plain. Yaani sasa hivi inapita wiki, wote wako Mitchells Plain. Wako fresh? Akanambia wako fresh. Jengine unaniambia nini Kunja? Anambia bwana, jengine nalokuambia bwana, ile gari pia wameamua waibadilishe rangi. Alafu kuna mama kule wanaokaa naye yule Buju, geto lake yule mama yule anaamua anataka kuiregister ile gari kwa jina la, kwa sababu Buju hana ID.
kwa jina lake.
Nani Azizi Jaega hana ID. Kunjani mwenyewe alikuwa hana ID. Mimi mwenyewe sina ID. Sasa yule mama yule ndo kaamua kutokana na Buju anakaa naye pale kama kwake, yule mama ndo anataka kuiregister ile gari kwa jina la, na atakapoifanyia registration itabadilika mpaka plate number. Nikamwambia Kunja unafuatilia? Anambia mimi Manikadiole nafuatilia ile mbaya, sio ndugu yangu. Sema ndugu yangu sasa hivi naona uko kimya sana. Nikamwambia mimi siko kimya. Mimi muda wote nakaa nawafikiria nyinyi ndugu zangu. Ananiambia bwana poa Manikadiole. Sasa mbona wewe unapotutaka sisi unatupigia simu, sisi tutakupigiaje simu, mbona hatukupati? Nikamwambia mimi kicha wangu bwana, mimi simu sina. Simu zilizokuwepo zote za ofisi.
Mm.
Basi mimi wiki hii nakuletea simu na kadi ya MTN. Na iregister yote hiyo simu mimi mwenyewe nakuletea, sio simu. Nikamwambia haya poa. Bunju vipi? Bunju. Bunju bwana poa. Bunju yuko kule kule mining bag. Nikamwambia haya bwana. Mimi nikamwacha Babu Seif kwenye simu, nikarudi zangu home haraka haraka kwa sababu saa 3 ishakuwa saa 3, nikarudi zangu haraka haraka manake niliacha geti Sijaliloki, nimelisindika tu ile geti la garage. Basi nikarudi faster faster, nikalifungua geti, nikatia lock, nikaenda zangu ndani kupumzika. Ndani nikalala. Asubuhi Mr. Lee ananigongea, dada. Yaani Babu Seif ilikwenda sasa mpaka ikawa ile kunigongea yule Mr. Lee, mimi ikifika zile time tu usingizi au haupo, anaweza kagusa tu hivi na kidole, dada, mimi nimeshasikia.
Auji
Nigongea kumfungua, naona yeye, nikaenda nikavaa viatu vyangu nikatoka naye. Let's go Abdul. Today we go LSS River. Nikamwambia okay Mr. Lee. Okay, ingia ndani ya gari na mimi tukaondoka. Naenda njiani ananiuliza Mr. Lee, Abdul, yesterday if I'm not forget. Namsikiliza, ananiambia it was 9:30. You're going out. Where did you go? Nikamwambia I was going to Golden Plate to phone there. Why you phoning in night like that? And anamwambia no, I was remember something, that's why I'm going to phone one of my uncle. Akanisikiza akaniambia, Abdul, you know my eyes is on you. Nikamwambia okay Mr. Lee. Kumbe ule usiku mimi natoka, yeye alikuja kuona kwenye programu yake ya kamera nyumbani kwamba ule usiku mimi nilitoka, lakini akakaa akaona yani nimetoka tu kama nusu saa nikarudi ndani. Anambia Abdul, don't involve any criminal idea, any criminal group. Abdul, don't involve. Yani nisijichanganye na watu wenye mawazo ya matukio au na makundi ya matukio.
tofauti
Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi tunaambia Babu Seif alinyamaza mpaka tunafika dukani. Dukani akaweka gari yake kwenye paki, akashuka, mimi nikashuka nikambebea vitu vyake mpaka dukani. Salamu alaykum, alaykum salamu, kamuingizia mpaka ofisini kwake. Nikarudi zangu store. Kwa kuangalia. Na hapo USS River hatuja kuja karibia wiki. Naangalia mle ndani mle naona kuko tofauti bila kuambiwa Babu Seif. Mimi mwenyewe nilikwenda nikachukua bucket ya mop ile. Nikaanza kusafisha mle Alawei dukani mle. Mote nikasafisha mle. Na nikija mimi dukani tu, wale wafanyakazi wote wa dukani wanaona kuna kazi zinaongezeka.
naongezeka.
Sasa Babu Seif, lakini ilivyokuwa mimi kazi zangu mimi nikija nafanya mimi mwenyewe. Basi nikasafisha mle dukani mote, nikatoa maboksi kule, nikachana vitu vile, nikawa nimewawekea sasa sehemu wao wapeki. Ndo Mr. Lee anatoka ndani ananiona mimi na peki. Akamfuata meneja pale akamuuliza yule mwanamke, nyinyi kila siku mnafanya kazi gani? Mbona akija Abduli tu ndani ndo vitu vinapekiwa? Yaani nyinyi wenyewe hamjiongezi mkaona mashelfu haya hakuna vitu na vitu viko store na vinatakiwa viuzwe. Basi yule mwanamke alinyamaza kimya. Mimi namsikia anavyomuuliza, alinyamaza kimya yule mwanamke. Basi aliamua aondoke pale kwenye tiling machine aje kujichanganya na mimi huko. Akaja kujichanganya na mimi huko. Ananiambia Abdul. Nikamuitikia naam. Ananiambia you wherever Mr. Lee going and you going. It's going to be until when like this? Anaambia sasa hii itakuwa mpaka lini?
Mpaka lini?
We Mr. Lee anapokwenda na wewe upo huko huko. Nikamwambia I don't know. Sijui itakuwa mpaka lini. Akaniambia okay Abdul. You make me wonder a lot many times. Nikamuuliza yule mwanamke, so you want to employ me? Yaani wewe ndio unataka uniajiri mimi? Akanambia no Abdul. Nikamwambia why you ask the question like that? Anambia no, just I'm asking you. Nikamuuliza just you ask me. Anambia yeah. Nikamwambia okay, but today I'm telling you this. You mustn't be worried about me and Mr. Lee. You must be worried with your workers on your shop, not me. Yaani wewe usijali mimi na Mr. Lee, wewe jali kuwa na wafanyakazi wako wa dukani, so mimi.
Gani?
Manake mimi sio mfanyakazi wa dukani hapa, mimi nakuja tu kama hivi ninavyoku.
Anambia, "Abdul, you talking a lot." Nikamwambia, "I'm not talking a lot." Akaniambia, "Okay Abdul." Sefu nikaweka vitu vizuri mle dukani, nikarudi zangu store mpaka nafika saa 6 na kwenda saa 7 mimi nikarudi zangu store.